Habari za mchana huu. Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yetu yamekamilika kwa 100%. Tunachokisubiria ni mchezo tu wa kesho dhidi ya wapinzani wetu Geita Gold. Kesho tunaanza raundi yetu ya pili. Nafikiri Geita wana timu nzuri na ukizingatia kwamba msimu ulioisha hapa hapa Mwanza tuliweza kupata nao suluhu. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao tunatambua umuhimu wake na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunajua vizuri Geita wana wachezaji wazoefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri na kikubwa tumekuja Mwanza kutafuta alama tatu ambazo tuzipate ili tuweze kwenda vizuri katika kutafuta ubingwa wetu. Simba ni timu kubwa na timu yoyote ambayo ikija kucheza na Simba inatambua kwamba kuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo swala la kukamiwa ni swala ambalo sisi kama wachezaji tunalifahamu kwa sababu tunajua wenzetu wanakuja katika game yetu kwamba wanajua hawaji katika game ambayo ni ndogo. Kwa hiyo swala la game kuwa tough na kukamiwa tunalifahamu hilo. Kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kila game kwamba tunapata alama tatu. Niseme tu kwanza, uzuri wa Simba ina wachezaji wengi wazoefu, ina wachezaji wa aina tofauti tofauti ambao wanaweza kuamua matokeo. Kwa hiyo swala kama hilo linapotokea, nafikiri kwa muda mfupi tukiwa ndani ya uwanja tunaitana na kuelezana kwamba labda plan ya mwalimu labda haikwenda vizuri kutokana na wapinzani wetu, labda ameitambua ile plan ya mwalimu. Kwa hiyo kwa haraka zaidi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba ina wachezaji wakubwa Simba, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya kwa haraka zaidi kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.